Wabunge, mambo ni aje? Hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnafanya kwa muda huu. Kama kawaida yangu mimi huwa najongea hapa kwa kitu kimoja tu, nacho si kingine bali kukusogezea stori za motomoto kwa social media na zingine za moto zaidi za ndani zaidi ambazo zinatufikia bungeni kwetu na hoti hoti zote ambazo najua huwezi kuzipata popote pale zaidi ya hapa. Lakini pia kabla sijaenda mbele na kukumbusha, kwa sasa tunapatikana kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa hivi sasa utatupata baada ya akaunti zetu nyingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Sasa kwa sasa nimekuja hapa kukusogezea za motomoto zikihusiana na mrembo Aunty Ezekiel ambaye tunajua siku kadhaa tu zilizopita alitua zake India, na actually ilikuwa ni mwishoni mwishoni mwa mwaka jana wa 2021 kuingia huo 2022. Alitua zake India akafanya upasuaji na amekuwa na kibodi fulani hivi kinanda sana ambacho kimekuwa kikifanya stori za mitandao hapa na pale zizidi kuwa mingi sana kwa social media. Lakini pia tunafahamu yeye surgery yake imekuwa ni moja kati ya surgery ambazo zimekuwa very successfully na watu wanamsifia akapendeza sana, mashallah, na hata sisi tumependa. Lakini moja kati ya kitu ambacho kina trendi na kutushangaza ni vile ambavyo mama nono wetu huyu ameweza kufunga baa yake ya Rax. Rax Orange. Kama mmekuwa ukifuatilia kwa muda sasa, hii baa ya kwake Aunty Ezekiel imefungwa na watu wanajiuliza why, kwa nini imefungwa baa ya Rax Yoro ya kwake Aunty Ezekiel ambaye alifungua kwa madaha. Saizi yapata miezi takribani, tunaenda huu watatu sasa, imefungwa toka mwezi wa 12, na kwa mujibu wa stori ambazo zimetufikia huko kwa DM ni kwamba upepo wa kibiashara pale alipokuwa ulikuwa mgumu. Lakini pia licha ya upepo kuwa mgumu, Aunty Ezekiel ameshindwa kuwalipa wafanyakazi wake ambao mpaka hivi sasa wanamdai pesa za kutosha tu. Sasa swali ambalo tunajiuliza, je, kulikuwa na ulazima wa yeye kwenda kufanya surgery huku anadaiwa madeni kila kona, ama ndo mwana kulitafuta mwana kulipata? Sasa unaambiwa licha ya wahudumu wa hapo kwenye baa yake Rax Yoro kudai mishahara yao, lakini pia mwenye jengo, muhusika wa jengo anadai kodi yake na amezuia vitu vya kwake Aunty Ezekiel visitoke mpaka pale atakapolipa. Saizi kumewekwa makufuri kama yote. Kwa wakazi wa maeneo ya karibu na hapo Rax Yoro pale Tegeta, mnaweza kupita hapo kulihakikisha hili, halafu mje na exclusive kabisa ya kile ambacho kinaendelea kwenye Rax Lounge ya kwake Aunty Ezekiel. Sasa watu wanajiuliza, ina maana Aunty Ezekiel ameweza kupata pesa ya kufanya surgery nchini India ambayo imegharimu mamilioni ya pesa, halafu ameshindwa kulipa kodi kwenye baa yake na kuwalipa wafanyikazi wake. Nini hasa kimemfanya Aunty Ezekiel afanye hiki kitu? Ama ndo hivyo alitaka urembo akasahau kwamba ana bills to pay, ana majukumu ambayo yanamwangalia na vitu kama hizo. So wafanyikazi wanalalamika sana wakidai Aunty Ezekiel anawapiga kalenda kila siku. Mwenye nyumba naye amezuia vitu visitolewe pale na wanasema hawezi kuvitoa vile vitu kwa sababu anadaiwa kodi. Sasa tunachojiuliza, Kusa anakula raha huku na kule akiendelea kutembea na kufanya shughuli. Mama Kuki anamfanyia kila kitu wakati yeye huku pembeni bana mideni kama yote. Ustaa ni kazi sana, ustaa ni kazi balaa, kwa sababu wanajaribu kuonekana wapo sawa kwenye macho ya watu, lakini kiufupi tu wanapitia matatizo magumu sana Na wanasema mambo ni mazito sana. Wafanyikazi wanapata tabu, wanapitia maisha magumu kwa sababu walijiweka pale kwa Aunty Ezekiel, alafu mwisho wa siku amewaachisha kazi ghafla binivu. Ukitizama hata wao wana majukumu ya kufulfill kama wazazi, na saizi ni mwezi unaelekea watatu from December 2021, saizi tuko mwezi wa tatu tumeuanza actually. So unaweza ukaona kwa kiasi gani amewapa tabu wafanyakazi wake ambao mpaka kesho analia, na mnavyojua kabisa Januari hizi zinakuwaga mbaya sana. Wamevumilia, wamechoka na wameanza kutoa malalamiko wakidai Aunty Ezekiel anaonekana kuwa na pesa, anafanya surgery za mamilioni ya pesa, halafu wafanyakazi hajawalipa, pango anadaiwa, na mambo tayari ni mengi sana. Kiufupi, ukifuatilia maisha ya mastaa unaweza kujiona kwamba huna bahati na ukaona kama wenzio wamependelewa sana, lakini hivyo ni sehemu ya vitu ambavyo wamependelea kuvionyesha ili tu kuwaaminisha watu kwamba wako sawa, lakini deep down ni watu ambao wanapitia magumu kuliko hata sisi ambao tupo nyuma ya makamera hayo. Vitu ni vingi sana na mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo yameendelea kuzibua stori za hapa na pale, huku pia yakifanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa tu muda wote huu muda ndo umekuwa hautoshi fulani hivi. Sasa nataka mpenzi mtizamaji, kupitia hapo kwenye box la maoni unipe maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwake Aunty Ezekiel cha kwenda kufanya masajari huko India za magharama, alafu anadaiwa kodi, lakini pia ameshindwa kuwalipa wafanyakazi wako. Niambie hapo kwenye box la maoni, maoni yako wewe, alafu mimi kama kawaida yangu nitapita nisikie kile ulichonacho in mind. Lakini pia nitumie fursa hii kukukumbusha mbunge wa Original East Media, usisahau kuendelea kubaki na sisi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana wakati ujao. Usisahau tu Original East Media tunakupenda sana, tunakuthamini sana, japo kwa hivi sasa.